Haya, nyewe wawili tena mnaongea mambo mazito. Jamani.
Kawaida yetu.
Kawaida yetu. Hamuoni jua limependeza leo? Yaani kama limechomeka juu ya mito.
Kila siku linaonekana hivyo, wewe tu angalie vizuri.
Haya, ngoja mimi nichote maji.
Oh, mwana kilimo.
Oyo.
Haki.
Naam.
Ah, nakuona unazidi kusafisha.
Ah, si unajua naweka mazingira vizuri hapa.
Sasa hivi wanakijiji wanakujua kama mkulima mkubwa wa bustani. Sasa na ukulima wako ni kama upepo ndugu yangu, ndoto yako kama upepo.
Basi subiri huo upepo uje kuzalia matunda.
Achana na hiyo kazi ndugu yangu, kuna kazi vibao sana. Kwa hiyo muda fulani tafute ndugu yangu, tuanze kufanya kazi nyingine. Hii kazi hii ndoto, yani kama ndoto ya kulima shamba au bustani ni kama upepo ndugu yangu, achana nalo kushauri.
Kazi gani? Biashara au? Una hela wewe?
Za kutafuta.
Kutafuta wapi? Si hapa ndo tunatafuta mtaji hapa.
Basi sawa, kwa sababu umeng'ang'ania rafiki yangu, unajua nini? Acha mimi niingie huku.
Ah.
Hayo maua yanang'aa taa. Jamani, nilikuwepo.
Haya, karibu tena.
Asante. Unatoka wapi?
Toka shamba.
Shamba ulivyopendeza hivyo.
Umeanza wivu wako sasa.
Wivu? Wivu nasema ukweli, na wenzao wanaendaga shamba amependeza hivyo.
Kwetaka niende kazi niko mchafu au?
Mume wangu bwana, eti shamba.
Wewe unajipya wewe. Vipi akili?
Sawa. Safi.
Tangu asubuhi.
Nzuri tu.
Mapya.
Mapya ninayo. Si nikapata maji pale kwa kina Fatuma na Rose. Nilipofika nimewachangamkia. Cha ajabu sasa. Kwani hata wananijali sasa. Hey, wako busy na mambo yao.
Unataka kujali umekuwa bibi harusi au?
Hata kama sio kwa staili hiyo. Kwa jinsi walivyonifanyia mimi sijapenda.
Kawaida tu. Na mimi kuna siku nilikuwa natoka shamba nikakutana yule binti mrefu yule. Wanamuita nani sijui yule. Sijui taje kuna kibinti fulani kirefu hivi.
Ah, ushaanza na wewe kusifia wanawake tu.
Umeanza mambo yako sasa ya wivu.
Wivu kitu gani bwana?
Hamna, sijui yule rafiki yako yule. Yaani alionekana kama vile ana mambo mengi hivi.
Ah, achana naye bwana, tufuate mada zingine.
Ah, ngoja nikupe story. Mimi nilikuwa shamba. Akatokea jamaa, kuna jamaa fulani hivi anaitwa Chapombe.
Ah, yule mrefu yule mwenye tunywele nywele amesukasuka hivi yani.
Umeanza tabia yako ya kusifia sasa.
Nilijua tu.
Huyo wewe akaanza kuniambiaje? Eti achana kazi ya kilimo kinakupa shida, sijui nitakufungulia biashara, nitakupa mtaji.
Biashara gani sasa?
Nikajiuliza huyo ana mtaji wa kunipatia mimi au swaga?
Kukuza nywele ndo kapata mtaji.
Kwanza mtu mwenyewe anasuka.
Achana naye mume wangu, atakupotezea muda.
Unajua haki, mimi maisha ya kijijini yameshanichosha. Nimeshakwambia muda mrefu mimi nataka niende mjini.
Sasa si ndio nimekwambia utulie, mipango niiweke sawa, ikusudi mipango ikikaa sawa tukifika kule tusiteseke.
Yaani mimi maisha ya huku kijijini aise yameshanichosha.
Na ndio maana nikwambia kwamba tulia, mipango tuiweke sawa, afu najua upaswi kukurupuka mimi na mke. Nataka tukifika kule mjini tusifikie kuteseka. Tufike tukae maisha mazuri.
Kwa hiyo mke wako namthaminisha sana zaidi ya mimi, si ndio?
Sio kama namsaminisha, yani mimi namaanisha utulie kule, mipango tuiweke vizuri, tukifika ufikie kwenye duka lako kubwa ambalo yani nikimaliza tu kuvuna bustani yangu tunaenda.
Haya, nimeshakuelewa. Mbea huyo hapa tayari kimeshanuka, tuondoke.
Neema. Neema.
Bye.
Njoo.
Vipi? Mbona haraka haraka hivyo?
Yaani nikwambie nilikuwa natembea zangu, baadaye nikamkuta.
Shida nini? Aha.
Unamjua Fatuma?
Ndiyo namjua.
He, huyo Fatuma nimemkuta na mume wako.
Nini?
Yaani hapo chini kwenye nyumba tu ya pale chini chini pale karibu na maboneni pale. Hapo hapo kwenye nyumba hii hapa sasa, hapa kona hapa hii njia inaenda hivi. Nimemkuta amesimama, yani wako kama kwenye mahaba fulani yani.
Sawa, ngoja.
Yaani na mimi nikasema kwamba bora kabisa nije kupashie bado kichemu kichemu yani.
Si hapa tuko na hapa.
Hey, asio hapa kona yani ukule chini.
Wewe umemaliza.
Wahi.
Ngoja niwahi. Fatuma, wewe Fatuma wewe. Fatuma. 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 Fatuma.
Wewe vipi?
Fatuma yuko wapi? Sijajia maneno hapa.
Hayupo, mimi najua. Salamu kwanza dada.
Salamu kitu gani? Fatuma yuko wapi?
Fatuma hayupo. Hayupo.
Ameenda wapi?
Sijui.
Sawa.
Wewe ndio ulivyofunzwa hivyo kweli?
Chana na mimi.
Muone kwanza unene tu.
Hivi Fatuma ananitafuta nini? Au ndio maana ile siku nilifuata maji wakawata wanijali. Inaonekana kuna kitu. Sawa, nimekubali, nitakifuatilia.
Neema. Neema. Vipi mke wangu, mbona umenuna hivi? Kuna shida? Mawazo gani? Unajua nini mdogo wangu?
Mm.
Sasa hivi bustani yangu naona imebakiza siku ndogo.
Imepatwa na tatizo gani kaka?
Sasa hivi hapa inatakiwa niende dukani kachukue dawa ya ukungu, maana nyanya naona kama vile zinataka kuzulika.
Ah, kuna wadudu wameingia eti.
Wadudu, ukungu, yani mambo ya bustani nayo shida tu. Ndio maana kuna lishikaji liniambia mambo ya kilimo haya yanasumbua sana, sikulielewa inamaanisha nini. Ila sikia sasa, yote 9 10 ila hapa
Mhm. Niambie kaka.
ndugu yangu Fatuma.
Amefanya nini?
Ilikuwa jana ilikuwa anaongea na nani? Na Fatuma.
Mm.
Ghafla akatokea yule Chapombe. Sawa. Sasa kitendo cha kutokea Chapombe alitukuta kwenye pozi baya.
Eh.
Sawa.
Mm.
Yaani kiasi kwamba si unamjua na jinsi alivyo.
Namjua Chapombe yule, yani yule namfahamu sana yule.
Yaani unajua ilinipa shida sana hiyo.
Mm.
Sasa sikia, nilijiuliza labda ameenda kusema nyumbani au hajasema. Sasa nilipofika nyumbani nikakuta kidogo shemeji yako kwenye mawazo fulani hivi, sijui anawaza nini. Sasa sijui alikuwa anafikiria nini, sijui ndio mambo yao ya vikoba.
Mm.
Unajua nishindwa kumuelewa. Sasa sikia, kuna kitu ikusudi mimi na mimi pressure moyoni iondoke, sawa?
Mm. Ndio kaka.
Kuna kitu nikuagize tena kwa Fatuma, sawa?
Mhm.
Ukamuite pembeni, umtoe pembeni, sawa?
Ndio.
Usiongee mbele ya Rozi.
Odi.
Karibu tu.
Asante Rose. Fatuma nimemkuta.
Eh, yupo.
Ah, nilikuwa naomba uniitie mara moja maana nimetumwa.
Aya. Ngoja nikuitie. Da Fatuma. Unaitwa huku kuna mgeni wako.
Tupo.
Asante Fatuma.
Abe.
Ah, kaka alikuwa amenituma mara moja. Ameniambia anaomba mkutane leo kule kwenye migomba yake kule kwenye shamba lake la migomba kule.
Aya, hamna shida, kamwambie nakuja.
Ah, basi amesema usichelewe, yani amesema uwahi kabisa.
Aya, sasa hivi tunakuja.
Ah, basi ngoja mimi niende.
Aya, tupo sasa.
Haya.
Odi. Odi. Asante.
Tupo.
Dada, habari?
Salama mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Dada yako nimemkuta.
Eh, yupo.
Naomba unitie mara moja basi.
Da Fatuma, unaitwa huku na mgeni wako.
Aya. Cha umbea na huku tena umefika.
Ah, najua tu nimekuja kwa machache hapa. Ah, najua kuna kitu kinaweza kutokea.
Kitu gani hicho?
Neema amekuja?
Ah, hajafika hapa.
Bora.
Cha umbea.
Si najua siwezi kupoa.
Na kweli unavyoonekana wewe mbea wewe baba wewe.
Ngoja nijichenge.
Oe dada, siku hizi una wageni wengi. Na huyu Chapombe unafahamiana naye?
Ah, si ni vijana tu au mtaani?
Ndio kwa Chapombe.
Ah, sasa kama mtu umekutana naye mtaani utafanyeje?
Dada utasema ipo siku, ngoja mimi nikae kimya.
Labda kaleta umbea tena
Mambo vipi?
Safi.
Sikia. Mimi nimekuita hapa kuna kashida kidogo, sema nilikuwa nawasha simu hapa nikutumia SMS. Hapo simu zetu zinazo hadi irambe kwanza betri ndio yani uibembeleze, uibusu, yani.
Mimi mwenyewe simu iko chaji.
Sasa sikia. Mimi nilichokuitia hapa. Unajua mimi nilienda kule nyumbani. Nikakuta mke wangu ajisikii. Alinikuta, nilifika nikaingia ndani, mke wangu sikumkuta. Sawa? Ghafla natoka nje nikamkuta, ila nilikuta amejinamia. Sawa? Sijajua kilimsumbua nini na alikuwa anatoka wapi. Kwa labda kuna tetesi ambazo umesikia.
Mimi niliporudi pale nyumbani, Rose aliniambia amekuja mke wa haki amewaka.
Rose. Alikuja mke wangu.
Mke wako Neema alikuja kwetu.
Kwenu.
Amewaka.
Cha pombe.
Si nilikwambia siku ile. Mbea lazima afikishe.
Tayari ameshaharibu. Ila sema nini? Kuna muda wewe unajisahau. Unajua mimi kwanza hii ni ndoa. Sawa.
Sawa ni ndoa, kwa hiyo mimi hapa nimejificha.
Hamna, yani wewe tatizo ndoto zako za kwenda mjini zitasababisha mambo mengine sasa. Unashindwa kutulia, unakurupuka tu unawaza mjini, mjini, mjini. Nadhani mjini pazuri huko eti.
Kwa hiyo unawaza mke wako tu.
Kwa hiyo ndo
Mimi uwazi, safari yangu ya mjini iko pale pale na wakunipeleka mjini ni wewe mwenyewe.
hata kama bana ile ni ndoa na wewe kuna muda unatakiwa mbona mwanzo ulikuwa vizuri tu, ulikuwa unamheshimu mke wangu.
Ndio hivyo, labda wewe mwenyewe unaleteleza. Je, ukiwa umekalia upande mmoja mmoja unataka upe mgongo.
Unajua sasa hivi hadi unakuwa unajiona sana.
Nani?
Wewe
Lazima nijione, si kidume kiko pembeni kwangu.
kidume kiko pembeni eti? Sasa subiri sasa kuja ukiona hicho kidume kina nani? Acha tu nisiendelee. Ila sikia. Sawa. Hakuna kilichoharibika. Imradi mimi nimejua kwamba Chapombe alikuja hapo nyumbani, Neema Chapombe alikuja hapo nyumbani na Neema akaja akamkuta Rose. Hiyo haina shida. Nitajua jinsi ya kuihandle, ila nimeshalijua tatizo. Nitajua mimi nitamwingiaje.
Ila na wewe sasa nikuombe kitu. Kuna vitu punguza.
Kama kipi hicho?
Umezidi kunizoea sasa sana. Hadi umesahau kwamba nina mji. Mji imekuwa mjini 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 mjini.
Sasa jamani, nikuulize haki.
Hivi unadhani kwa
Hivi mtu wako kweli utashindwa kumzoea?
we.
Eh? Kwa hiyo nikae mbali na wewe?
Yaani wewe imekuwa mjini mjini mjini.
Eh.
Tunaweza kutoka hapa tukaenda mjini yote. Ghafla tena huko nikarudi peke yangu na mabegi. Maana nyewe wanawake waga mweleke, mkifika mjini mnabadilika.
Hamna cha kurudi peke yako. Mimi ukitulia huko kwa mke wako, mimi ni mbwai kwa mbwai. Wewe jua jinsi ya kumhenda mke wako.
Na wewe ndo ujihendo sasa, sio kumhendo tu mke wangu.
Wa kunihendo mimi ni wewe baba.
Na wewe ujihendo. Mimi nikisema ni kuhendo na kuhendo kweli, na mjini huwezi kaenda.
Sawa. Mimi siwezi
Utakalia kijijini huko huko kula ndizi, chuma migomba.
Ndizi zenyewe hata kuzaa zizae.
Basi kwa hiyo imeisha, haina shida ile.
Haya.
Basi nitakuita sasa, nitakuwa hadi usubiri wewe nakuita, sio kama una nani tu wewe mwenyewe unajitolea maamuzi mara unaniita ita.
Unafanya. Wewe mimi nikikuhitaji na kutafuta, sio kwamba unipangie eti mke wako unamuogopa sijui nini. Hilo halipo. Hilo, yani hilo ujue ni full stop. Hata ukiwa unaenda kwa mke wako ujue na huku una mtu.
Na unavyojiamini sasa, siku akikushika
Simuogopi. Pamoja na huo unene wake.
unene wake
Waishaga asema hivi, mwembamba wa leli.
na utakuja
Special kwa kupita nini? Reli. Kwa hiyo yeye hanitishi.
wewe tufanye imeisha hiyo.
Haya, hamna shida.
Tenda.
Alafu dada, si ndo alikuwa anakutafuta?
Wewe ndo huyu.
Ndo huyu.
Sio tulikuwa natafutia nini?
Nashangaa.
Cha kushangaa kipi?
Ujishangae mwenyewe.
Nyie ni mabingwa sana wa kuchukua wanaume za watu, si ndio?
Ulitaka tuache.
Ulikuwa ulitambua hilo. Kama mume wako namshikilia vibaya, lazima achukuliwe.
Makubwa. Sasa kwa taarifa yako, sikiliza nikwambie kitu.
Kampenda hivi hivi na wembamba wako alionao dada.
Mme wangu ananipenda kuliko unavyofikiria wewe.
Angekuwa anakupenda ungekuwa naye nyumbani,
Kwa taarifa yako ndo nakwambia mama.
Dada mpe
Kwa hiyo
nikwambie sasa.
mwache, tunapita naye.
wewe, mama kitulize.
Mdomo ni wa kwangu, mali yangu mama.
Tulia mama, tulia. Picha iko hapa. Upo.
Kwa nani?
Kwa hiyo wewe ujana ule na wengine, uzee uje umalizie kwa mme wangu.
Ehe. Nilimuita mmeo, mmeo alinipenda.
Ulitaka akamalizia kwa nani?
Kwa nini alikuacha wewe nyumbani?
Kwa kukupenda kipi? Kwa kupenda kipi?
Kitambo tu kwenda chooni, unanipenda kwa maisha gani
Mpasule nyinyi. Tena naambieni hivi,
Nikwambie kitu.
ulionayo?
msinitishe kwa lolote.
Unasikia?
Kwa maisha gani ulionayo?
Mnasikia? Kwa taarifa yenu sasa.
Wewe dogo, hebu kaa kimya nikwambie.
Mme yuko hapa.
Wewe nikwambie hivi.
Wewe ni kama daraja tu shosti.
Mimba
Wewe ni kama daraja tu mama.
nikwambie sisi ndio watoto wa kijiji hiki.
Lakini ndoa ninayo na ninatamba nayo kwa taarifa yako.
Kama ulikuwa hujui, sisi ndio watoto wa
Ndio nakwambia.
Akijilengesha tunapita naye dada.
kijiji hiki. Mimba ilibebewa porini,
Pita naye tutaona.
Tunapita naye.
nikazaliwa
Na nyinyi nani
Na nani?
ututishi na
atabaki na mme?
Sisi
ututishi.
Tutaona.
wenyewe tunatamba naye.
Na mnitishi kwa
Uone.
Hey.
tutaona.
Mimba ilibebewa porini, nikazaliwa chooni, nimekulia
Mimba tu mama.
Nimekulia
bafuni.
Hapo
bafuni.
Sawa, malazi yote yako hapa, lakini mmeo, yani malazi yako hapa, mmeo kila siku analala kwenye kifua hiki.
mmekwama. Nimemweka hapa, nimemtuliza. Yaani kama yaani uko yaani wewe ni daraja tu mama, ni daraja.
Wewe ndio daraja.
Kwa mipango yako yote nakwambia.
Poteze siku muone kwanza.
Mme ninaye.
Tunaoneana tu.
Waone babu ya mzee huko, hamna lolote.
Msingi. Unapita naye dada, utufanyie lolote.
Wewe vipi?
Wewe vipi?
Kuna nini?
Kulikoni?
Unachokimbia nini?
Mlichomfanyia
Nani?
Nani?
huyo Neema.
Hey! Walele na bado hiyo ilikuwa tulela, mkanda unakuja kamili.
Na bado mkanda ndio umeanza. Hiyo ilikuwa ni trailer na bado.
Hiyo tulela. Wewe subiri tukufundishie. Mbona utakubali?
Na atakitambua sisi ndio wababe wa hiki kijiji.
Nani kama sisi?
Sawa.
Sisi ndio wababe wa hiki kijiji, ndio atatutambua sisi kwamba ni wakina nani.
Subiri tukufundishie.
Na bado atakipata chake.
Na bado tutakufundishia.
Mwanzo ndio huo.
Wewe Chapombe vipi?
Ima, kaka yako yupo? Kaka yako nimemkuta.
Kakangu wewe wa nini?
Naomba usinitie kama yupo.
Wewe Ima, kwani vipi?
Na mimi sielewi kaka, Chapombe tu amekuja simuelewi.
Chapombe vipi? Vipi mbona kifua wazi vipi?
Mke wako amepigwa. Mke wako amepigwa ndugu yangu.
Amepigwa na nani?
Ndio. Fatuma amempiga Juma na mdogo wake amemchangia.
We, haujaumizwa?
Mwanaume unanichukuliaje?
Sasa mimi nimefanyaje sasa?
Wewe malaya sana, si ndio?
Nimefanyaje?
Unapenda sana wanawake.
Nimefanyaje sasa? Sasa mbona picha yako nimefanyaje sasa?
Unanichukuliaje wewe?
Jamani,
Nakuuliza unanichukuliaje?
Nini wewe?
jamani acheni basi.
Bana, hebu niachie na wewe niachie.
Hebu niache bana, kuna nini?
Naomba
Sasa mambo ya baridi sasa kuna nini bana?
Unanichukuliaje? Nakuuliza unanichukuliaje?
wewe.
Wewe bora.
Wewe.
Mbona
Mwanaume malaya sana, si ndio?
Wewe mwachie.
Unapenda sana wanawake kama nguo, si ndio?
niachie bana, niachie.
Nakuuliza, unapenda sana wanawake kama nguo?
Nasema
Niachie vipi nyinyi?
Usipigane jamani.
Niache bwana.
Ah,
yule mwanamke
Hebu niache.
wewe. Msipigane, msipigane jamani.
Nataka kunizoea huyu.
Msipigane. Msipigane jamani.
Nataka kunizoea. Malaya wake huyu.
Acheni kupigana. Ah, jamani, acheni kupigana jamani.
Nataka nisimuone. Sikujui mimi.
Jamani.
Niache bwana. Acha vipi?
Haya mandazi magumu nayonaje mdogo wangu?
Tangia hapo magumu yanaonekana haya mandazi yameenda dukani muda mrefu.
Sasa hivi tu tunapika nyumbani tu.
Tangie hapo haya ya kununua dukani ana hasara dada.
Vipi mdogo wangu? Show ya jana.
We, iliwaka, ilikuwa kali.
Neema, jana Neema tulimvuruga. Unajua tulimvuruga.
Ila sasa hata sahau kweli dada.
Kuzaliwa kwake.
Ila sema we dada nini? Ndo na makosa.
Yaani mimi sijali, ninachojali mume wake anipeleke mjini na haki lazima atanipeleka.
Wewe hujui kama mume wa mtu sumu.
Nitajua mimi, watajua wao huko huko na mke wake.
We dada umezidi. Na una hamu kweli ya kwenda mjini.
Na
Ndio kutembea na umeza watu.
ndio hivyo.
Sema tu niliona nikutetee. Ungepigwa wewe.
Ana ubavu huyo.
Na wewe mbambo wako.
Hey, umesahau show zangu.
Dada, kujitapa tu. Ulikosa kijana yoyote hapa kijijini kweli?
Yaani mimi nilimpata huyo huyo atanipeleka huyo huyo.
Sasa si jimbo limeshachukuliwa, ungetafuta la kwako.
Mimi jimbo lolote lile nikikuta liko wazi napitia. Sasa ameacha kumtunza huko kwake.
Ningeamua likupige wewe kweli, si ningekuumiza.
Ana uwezo akampiga huko mume wake na mimi. Hai mume wake nilimuita mimi.
Sawa, yeye ndo alikuja akakutongoza. Lakini sana wewe usingekataa.
Nikatae, mimi nina safari yangu.
Sijui umempendea nini? Kwa hela gani alizonazo?
Nitajua sasa ili mradi anifikishe safari yangu ninakoelekea.
Mtu mwenyewe hadi auze migomba ndo apate hela. Anapata nauli ya kupeleka mjini wewe.
Ataipata hiyo hiyo migomba.
Ngoja tusubiri siku ya kwenda mjini, sijui lini.
Na tunamwacha mke wake anakufa na njaa mpaka atanyauka na huo unene wake.
Sema ni vibaya ila tu nikutetee dadangu, siwezi nikakuachaniza.
Hayo ndio mambo sasa.
Sasa je, hatutupani?
We Chapombe. Chapombe. We Chapombe.
Chapombe si unaitwa?
Chapombe. We Chapombe wewe.
Chapombe si unaitwa?
Chapombe. We Chapombe wewe. Chapombe. Chapombe nikiingia humo ndani. Chapombe. Chapombe. Hivi huyu, hivi wananichukuliaje huyu? We Chapombe. Hivi wewe unavunga unisikie kabisa.
Nini?
Hivi wewe kwa nini tumezima unakuwa mbea kwa nini? Chapombe. I say, unajua kuna muda natamani Zuchu angekuwa wewe, alafu wewe ukawa Zuchu. Sawa?
Oya, vipi unanichukuliaje? Umetumwa?
Wakakudabangula kina Diamond huko, wakakudabangula kusudi akili zikukae sawa.
Umetumwa?
Yaani dume zima unakuwa mbea kwa nini?
Yaani mtoto wa kiume unakuwa mbea.
Na laiti kama umbea ungekuwa analipwa, wewe ungekuwa bilionea wewe. Lakini sasa hivi kwa kuwa walipwi, ndio maana umebeba tuzo ya ukapuku kapuku kapuku wewe. Wewe.
Wewe si mtoto wa kiume kabisa wewe Chapombe.
Umetumwa?
Tumetumwa eti?
Ina maana kusema ukweli kwangu ndio inakuwa mambo yako naambia hayo. Mimi ukweli nilichokuwa nimekwambia kule.
Ukweli gani? Ukweli gani? Kilichokutoa kule mbio kuleta maneno kwenye familia yangu ni nini?
Nilikuja kuambia ukweli.
Haki ya Mungu wewe sawa. Siku ukiona na mbea mwenzio. Mbea mwenzio, haki ya Mungu mnazaa mwandishi wa habari. Yaani mnamzaa Godfrey Monyo, mwandishi wa habari.
Alafu unakuja kwangu nitusi matusi kweli jamangu.
Kufuatilia familia yangu hiyo mwanzo na mwisho. Umenisikia?
Na wewe hiyo mwanzo na mwisho kuja kwangu.
Usinipandishie sauti Chapombe.
Huko kwangu, huko kwangu.
Takuzipua. Kwa hiyo kwako ndio wewe kwa kwako.
Naomba tuheshimiane huko kwangu. Sawa? Naomba tuheshimiane huko kwangu, sawa?
Hapa ndipo ni kwako hapa. Hapa ndipo ni kwenye mji unaweza wewe.
Kama mmetumwa, mwambie aliyomtuma mmeshindwa, sawa?
Na kusuka umeshaisha. Maana ulikuwa unaelekea kwenda kuwa Zuchu hivi.
Kama mmetumwa, aliyomtuma mwambieni mmeshindwa, sawa?
Sasa sikia. Naomba iwe mwanzo na mwisho kufuatilia familia yangu. Siku nikikuona unafuatilia familia yangu, haki ya Mungu na kuvunja miguu na ile sura yako hii. Ile sura yako hii.
Kaka, yaani huyu siku uje umpige kabisa kaka, umuumize kabisa, umvunje vunje kabisa huyu.
Wewe nakuja kutia kwenzi wewe.
Tuheshimiane.
Yaani siku nikikuona kwenye familia yangu, haki ya Mungu na kuvunja miguu.
Kwanza mko kwangu, ondokeni, ondokeni.
Hebu twende, hebu twende, twende.
Rudia sasa siku nyingine uone na wewe.
Yaani watu wengine bwana, yaani wametoka kule nyumbani wanakuja hapa wanakuja kuongea mambo hayapo. Hawa watu wametoka kule kuja hadi hapa. Yaani sasa maneno wamekuja kunijazia maneno kwangu. Yaani hiki kijiji kimenichosha, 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 kimenichosha. Ah!
Sasa Fatuma, umefanya nini sasa?
Nimekufanyaje mpenzi wangu?
Tuliongea nini na umefanya nini?
Nimefanyaje sasa?
Hivyo ndio kunipigia mke wangu kweli?
Wangu mimi.
Hivyo ndio kunipigia mke wangu kweli?
Shemeji, hata salamu inatosha.
Au Chapombe kakuletea tena maneno mengine?
Nilikuheshimu ila ukashindwa kujiheshimu. Sasa sikia, kuanzia leo mimi na wewe basi. Oya, hebu twende.
Nimemkosea nini haki kwa kweli? Hivi leo siku tulimpiga huyo mnani mlema.
Mke wake tulimchamba tu dada.
Eh? Hivi safari yangu ya mjini ndo ananikataa kabisa na niacha hivi hivi kweli.
Mtakoma na safari zenu ndo mkomage.